Wakati bunge hili linapitisha azimio la kumpongeza Rais John Pombe Magufuli, niliwatahadharisha sana serikali na wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwamba matumizi mabaya ya wingi wao hapa bungeni kushabikia au na kuzomea mambo mazuri ambayo kambi ya upinzani wamekuwa wakiyashauri, kwa sababu tu yanaanzia huku upinzani, haulitendei haki taifa hili na litaleta madhara makubwa. Lakini nashukuru jana Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha kwenye hoja ya jana alimkoti Mwalimu Nyerere akisema kwamba taifa linapokuwa linaibiwa, tunaibiwa sote, haibiwi CCM, hawaibiwi upinzani. Taifa linapokuwa linafanya vizuri, tunanufaika sote. Tukiyazingatia maneno yale na tukayafanyia kazi, tutakuja kugundua kwamba sisi ni watu wa moja, tunafanya kazi moja kwa ajili ya kulijenga taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nayasema haya kwa sababu leo mjadala huu unachukuliwa kama wazo jipya la nchi hii kutaka kuzitetea rasilimali zake, lakini kimsingi kelele hizi zimeanza kupigwa hasa na upinzani huku muda mrefu, na ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge wa kambi ya upinzani waliokuwepo kabla yetu, kwa maana walifanya kazi kubwa sana hata kupelekea yale mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2010 ni kwa sababu ya kelele nyingi zilizopigwa na kambi ya upinzani kwa maslahi ya taifa hili. Hazikuishia hapo, tuliendelea kupiga kelele mpaka hivi tunavyokwenda. Nimesikitika sana jana mbunge mmoja hapa anasema kwamba kwenye nchi hii hakujawahi kuwa na sheria ya kutaka kureview mikataba. Si kweli. Sheria hii ya madini ya mwaka 2010 kifungu cha 12 kinatoa mwanya huo kwamba serikali kila baada ya miaka 5 inaweza kukaa na wawekezaji kujadili kuhusu hiyo mikataba. Serikali hii tuambie, ndani ya miaka 5 10 iliyopita imeitekeleza sheria hiyo kwa ukubwa upi? Kwa hiyo yawezekana wakati mwingine tunasimama na kutaka kutunga sheria mpya, kumbe tatizo sio kutunga sheria, tatizo sio uwepo wa sheria, tatizo ni namna ambavyo serikali inazisimamia sheria hizo. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, tunaweza tukaendelea kutunga masheria hapa kila siku, lakini kama hatutoungana bunge kama kitu kimoja kuisimamia serikali iweze kuzitekeleza sheria hizo, bado tutakuwa hatuna tunachokisaidia taifa hili. Leo hapa nilitegemea tuungane kama bunge. Tunasema maslahi mapana ya taifa hili, tunapozungumzia rasilimali za nchi hili, tunapozungumzia madini ya nchi hii, hili haliwezi kuwa swala la kuletwa bungeni kwa mswada wa dharura, kwa hati ya dharura. Tunahitaji kulipa taifa hili muda wa kutosha kujadili. Haraka haraka haijawahi kuwa na baraka hata siku moja.